Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana. Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Mtoto Media, karibu sana. Kama ni mara yako ya kwanza, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba vitu vinazidi kupamba moto kwenye mitandao ya kijamii, na ninavyokuambia sasa hivi ni kwamba timu ZARI nao pia wameweza kupata la kusema baada ya Tiffah. Kama unakumbuka vizuri, Tiffah aliweza kula chakula kwa mkono wa kushoto. Sasa katika utamaduni wa Kiafrika tunaona mtu kula mkono wa kushoto ni kama amevunja miiko, kwa sababu mkono wa kushoto wanajua wengine kwamba kazi yake unapoenda kule maliwato kazi yake ni nini mkono wa kushoto. Sasa kwa namna hiyo ndio maana watu wengi sana wanawakataza hata watoto wao kutumia mkono wa kushoto katika masuala ya kula. Sasa baada ya Tiffah na ZARI akaingilia kati akasema kwamba jamani, watu wengine wamezaliwa wanatumia mashoto, hata katika kula wanatumia mashoto, kwa hiyo sio kitu cha ajabu sana. Kwa hiyo ni kitu ambacho kilimfanya hata ZARI aingie hata Insta story na Insta live kuweza kuwaponda wale watu wanaosema vibaya kwamba mtoto wake anatumia mashoto. Sasa leo limemkuta TANASHADONNA Oketch, ambapo bwana asikwambia mtu adui mwombee njaa. Kilichomkuta Tanasha ni kwamba aliweza kuweka video akila ugali pamoja na mboga za majani, yani ugali na mboga za majani. Sasa tunaona kitu kama hicho kiliweza kuwaibua timu ZARI kupata la kuongea na kupata kushusha ule mzigo wao ambao walikuwa wako nao moyoni, na inaonekana hawajasahau hata kidogo swala lazima la Tiffah kutumia mkono wa kushoto na kusema kwamba kumbe hata Tanasha naye pia anakula ugali kwa mkono wa kushoto, yani anakula chakula kwa mkono wa kushoto. Sasa wenyewe wakasonya, yani kwa hiyo walivyosonya tunaona comment zikaja pale chini, ambapo tunaona mmoja anasema aseme na huyu anakula wa kushoto, timu makasiriko na ugali anashika kama anashika kinyesi kwa kulazimishwa, au sio? Akisema kwamba kuna timu fulani ambayo iliibuka ikaweza kusema kwamba Tiffah anatumia mkono wa kushoto, au sio? Na tunaona kabisa kwamba hata Mama Dangote naye pia aliweza kusema kwamba Tiffah naye pia amerithi kwa bibi, ambapo tunaona aliweza kumposti Tiffah akiwa anakula kwa mkono wa kushoto. Ni kitu ambacho kinaonyesha kabisa kwamba Mama Dangote naye pia alikuwa anajaribu kumdefend mjukuu wake kutoka kwa wale watu wabaya ambao wamekuwa wakisema vibaya kwamba pengine Tiffah hajafunzwa vizuri au hivi au vile, na hii inaashiria kabisa kwamba Mama Dangote yuko bega kwa bega na ZARI, ambapo tunaona ilikuwa ni Oktoba 15 ambapo Mama Dangote akaandika dada karithi mashoto kwa bibi na Uncle Romy. Kwa hiyo manake Mama Dangote naye pia ni mkono anatumia mashoto, lakini pia uncle yake Tiffah alikuwa naye pia anatumia mashoto. Kwa hiyo tunaona hakuna tatizo lolote na aliweza kumdefend. Lakini hii sasa ilivyomkuta TANASHADONNA Oketch, sasa watu wameamua sasa kufukua makaburi na kuweza kumwataki na pia kuweza kumcheka kwamba naye pia bwana ameingia kule kule ambako walikuwa wanasema kwamba Tiffah ameingia cha kike. Sasa mmoja baada ya kusema hivyo kwamba anakula mkono wa kushoto anashika kama anashika nini, mwingine akasema ha, the surgeon has been paid, kwamba the surgeon been paid, kwamba je, ule upasuaji umelipwa? Yani wale walikuwa wanadai hela yao, je, wamelipwa? Na kucheka. Mwingine akasema but what did this poor girl do? I think most times she minds her business. Kwamba inaonekana huyu dada mara nyingi huwa anadili sana na business zake na wala huwa haingilii sana maisha ya watu wengine. Mwingine akaja hapa akasema kwamba nani amesema hatujui, we usituchoshe. Alafu huyu alirudisha tako ya wenyewe akimaanisha lile figa inaonekana amelirudisha kwa wenyewe. Aya, mwingine anasema kwamba alipe deni ala, kwa maana yake asije akawachanganya. Yaani alipe kwanza deni ambalo anadaiwa. Alikuwa anadaiwa Pesa ya Kenya alikuwa anadaiwa shilingi 800,000 za Kenya, 800,000 za Kenya, ambapo kibongobongo hapa ni pesa madafu, au sio? Na tunaona ukiangalia vizuri, au sio? Ukiangalia vizuri pesa hii manake inaonyesha kabisa kwamba ni pesa ambayo aliweza kufanyia upasuaji kule Uturuki kwa ajili ya kuweza kuwa vizuri. Sasa bwana, tunaona kabisa kwamba pesa hiyo ndio inayodaiwa, na ndio maana tunaona watu wengine wamekuwa wakijaribu kusema kwamba inabidi alipe hela ya watu, na tunaona wenyewe wanajaribu kuangalia ni jinsi gani ya kuweza kuliweka hili jambo sawa. Sasa 800,000 za Kenya ambayo inadaiwa kule Uturuki ni sawa sawa na 1,600,000, au sio? Ukiangalia katika pesa zetu za kibongobongo 800,000 za Kikenya, kibongobongo nitakuwa nimekosea, ambapo kumradhi mpenzi mtazamaji wangu, ni kwamba ni sawasawa na 16,385,458.52. Yaani ukiwa na hela ya Kenya 800,000, ikija kibongobongo unapata kama milioni 16 za Kitanzania. Kwa hiyo hiyo milioni 16 ndiyo anayodaiwa kule Uturuki, au sio? Kwa hiyo ndio maana unaona nikisema kwamba anadaiwa deni, alipe deni, si vitu kama hivyo. Ni pesa ambayo anadaiwa kule Uturuki kwa ajili ya kuweza kufanya upasuaji na vitu kama hivyo. Kwa hiyo usishangae sana, ndivyo mambo yanavyozidi kuendelea katika mitandao ya kijamii. Kwa hiyo jambo lake la kula kwa mkono wa kushoto, watu wameamka na kuweza kutoa maoni yao. Mwingine anasema kwamba na bado Mama T na Baba T komesha. Kwa maana yake ukiachana na hilo basi ajue kabisa kwamba Zari pamoja na Diamond ni kwamba watamkomesha kisawasawa. Mwingine anasema kwamba you take the greens, you take the ugali. Yani kama alivyosema kwamba take the greens, I take the ugali. Mwingine anasema poor thing, kwamba ni vitu vya kimaskini sana. Haya, mwingine anasema kwamba ana kichaa kweli, kuna asiyejua ugali? Hata wazungu wanakula semolina kama ugali. Kama anasema kama anakosha kovi. Mwingine anasema kwamba jamani nimecheka kaa kujifanya kwingine bwana. Haya, mwingine akisema kwamba after kuandika gazeti mzima juzi sijui kaifuta, requesting Kenyans to support their music to watch negative energy. Alipe tako kwanza. Kwa hiyo alipe kwanza tako, aache kuongea ongea. Kwa hiyo maanake alikuwa anazungumzia kuhusiana na Wakenya kusupport mziki wao na vitu kama hivyo. Mwingine anasema kwamba kwani this girl don't own table na chair, I mean we only see bed and kitchen, kwamba kwani mtoto huyu mrembo huyu hamiliki meza na kiti? Kwani tunaona siku zote kitchen, yani jiko pamoja na kitanda. Drop comment yako, lakini pia usisahau kusubscribe.